Nyumba za wananchi zote zimezingirwa na maji. Hali hii imewafanya kusimama juu ya miti na hata wengine kupoteza maisha. Takribani siku 3 wakazi hawa wamekuwa wakishinda kwenye maji bila ya kutia chochote kinywani, baadhi yao wakionekana afya zao kudhoofika hata kushindwa kutembea. Kwa sasa tumaini lao limebaki kwa serikali, kwani wamepoteza kila kitu: makazi, mali na hata vyakula.
Sisi tuingia saa 6 ya usiku, hatuna habari hili na hili. Tukiamuka tukishuka kitandani tunakuta maji yameshaenea ndani pale, hakuna jinsi la kufanya. Ikabidi tena tujihami tu nani vitutuli mule, kubaki tunakaa maji yatuzoa hapa hapa.
Tani tumefilisika, vitu vyote ambavyo walikuwa wanamiliki watu wa Njinjo vimepotea, majumba, vitanda, maduka waliokuwepo nayo yote yamekufa na vimepotea hivyo vitu.
Hata pa kuinuka kusema nikakamatie pale hamna. Mahindi yameondoka, kuku imeondoka, moja kwa moja hata watu wanaondoka kubaki.
Kutokana na athari hizo, wananchi hawa wanaiomba serikali kuwatengea eneo jingine watakaloligeuza kuwa makazi mapya.
Tuko tayari kabisa kuokoa roho yetu. Wanadhani kukaa boteni ndio zima.
Na hata hivyo gharika yake tumeliona, tumefikia divi mmoja wapo. Mimi kule Nshama nahitaji nisaidiwe kiwanja.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya anaeleza hatua walizozichukua baada ya maafa hayo.
Tunavyozungumza hapa kuna zaidi ya watu 1000 ambao tumeokoa kwenye eneo hili la Njinjo, lakini vile vile kuna maeneo hayo mengine ambayo bado hatujayafikia kutokana na changamoto ya ufinyu wa kuwepo kwa vyombo vya uokoaji.
Kweli watu wametoka kama walivyo, kwa hiyo bado kunahitajika nguo kwa ajili ya wananchi hawa, kunahitajika magodoro.